One, two, three. Imekuwa katiti ukipata mgeni rafiki yako ameingia nyumbani, "Oh, come meet my wife, come meet my wife." Ono ni udayuthi, ono ni udayuthi, ni mila ya Kizayuni, ya kidayuthi. Come meet my wife. Ruyo hafai ku meet your wife. Pata rafiki ni wewe na yeye, na yeye na wewe. Na mume wa sawasawa ni yule mwenye ghera, mwenye wivu. Kuwa na wivu na mke wako ndiko kumpenda mke wako. Kuwa na wivu na mke wako ndiko kumpenda mke wako. Si imekuya mtu ambaye, "Come on, leta chai, oh, meet my wife." Hakuna maneno haya. Wewe utammeet wewe kule, hakuna mtu mwingine wa kummeet. Na Mwenyezi Mungu ametuambia, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma." Litaskunu ilayha ni kuenjoy, yeye akupumbaze, kazi yake ni kukupumbaza, kukufurahisha, si kukutumikia. Thamani ya binti huyu uliopewa tangu alipozaliwa, mamake nyakati amemtumia, amemchukua matumboni, babake na mamake wamemlea, wamemsomesha, wamemfundisha adabu, mpaka wewe au wazee wako wakamwona, wakamtamani, ukasema, "Niozani huyu." Kwa hivyo ni kitu umepewa amana, ukitunge kwa heshima na adabu, kama ulivyoambiwa, imsakun bimarufin au tasrihun biihsan. Haya, hapa si wakati hauruhusu kuendelea zaidi. Kwa hivyo tulikuwa tena shukrani. Mwenyezi Mungu atawajaza kheri. Mwenyezi Mungu atawalipa kila hatua thawabu inshallah. Na mwenye hawa mabwana harusi na mabibi harusi, Mungu awape masikizano mema, wapate dhuria kama Mtume alisema, "Tanakahu takthuru fa inni mubahin bikumul umam." Wassalamu alaikum wa ahsantum wa jazakumullahu khairan.
أهلا، السلام عليكم. كيف حالك؟ تمام.
Halo, halo, halo.
Kunialika, lakini mimi naanza huku, mimi naanza huku, mimi naanza huku.
Wewe mana.